Nikaona nifundishe. Na wakati nilipotamani kutaka kuacha kufundisha, Roho Mtakatifu akaniambia kafundishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Leo nataka nikufundishe kwa habari ya nguvu ya kuambatana.
Today I want to teach you about the power of accompanying.
Nguvu ya kuambatana. Ukisoma Biblia
If you read the Bible,
katika Amos 3:3,
the book of Amos chapter 3 verse 3,
kuna kitu kinazungumzwa hapo.
there is something is being spoken there.
Biblia inasema, je, watu wawili wanaweza wakaenda pamoja wasipopatana?
The Bible says, do two people walk together until they are agreed?
Hawawezi wakaenda pamoja.
They cannot walk together.
Sasa Mungu akanifundisha jambo zuri
God taught me a beautiful thing,
ambalo ni la msingi sana.
which is very important.
Ukiweza kulielewa,
If you will be able to understand it,
maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
your life will not remain the same.
Hayatabaki kama yalivyo.
Will never remain the same.
Asilimia kubwa ya watu wengi
A large number of people,
tunapata changamoto
we get the challenge
kwenye maisha yetu kwa sababu hatujui namna nzuri
in our life because we don't know the good way of working together.
ya kuambatana. Watu wengi wanapata changamoto
Many people are facing challenge,
hata ya uchumi
even the financial,
kwa sababu hawajui
because they don't know
namna ya kuambatana.
the way of working together.
Sikia ukweli huu.
Here, the real truth.
Hakuna mtu yoyote duniani
There is no any person in the world
anaweza akapiga hatua kwenye maisha yake kama hajui kuambatana.
who can step forward in his life if you don't know the meaning of going together.
Asilimia kubwa mtu ambaye anatamani kuishi peke yake
A large number of and people who desire to live alone,
hawezi akaenda popote,
he cannot go anywhere
kwa sababu Mungu
because God
hupitisha baraka
brings blessing through working together.
kwenye kuambatana. Mungu hupitisha baraka
God brought blessing
kwenye kuambatana.
in working together.
Ukikuta watu wanahangaika
If you mean people are going through problems
kwa sababu hawajui kuambatana.
because they don't know how to work together, pray the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo nguvu ya kuambatana
There is a power of working together
katika kanisa.
in the church.
Mkristo yoyote ambaye ni mwaminifu kwenye madhabahu, ambaye ni mwaminifu kwenye kanisa lake, akaambatana na kanisa lake
Any Christian who is faithful on the altar, who is faithful in his church, if he walk together with his church by all his heart, that person,
kwa moyo wake wote, mtu huyo hawezi kubaki kama alivyo.
he cannot remain as he was.
Watu wengi walioambatana
Many people who walk together
na madhabahu fulani,
with a certain altar, who walk together with a certain servants,
walioambatana na watumishi fulani kwa uaminifu mkubwa, Mungu aliwainua.
faithfully, God uplifted them.
Kwa sababu Biblia inasema kupitia kuambatana
Because the Bible says, through walking together is where the blessing is.
ndiyo kuna baraka. Kanisani hapa wote tukaambatana,
If in this church we will walk together,
baraka zinapita katikati yetu.
blessings will go through.
Lakini kama ndani ya kanisa tukishindwa kuambatana, zile baraka hatutaweza kuziona.
But if in the church we will fail to walk together, those blessings will not experience them.
Nataka usome Zaburi sura ya 133
I want us to read Psalms chapter 1, verse 1
mstari wa kwanza mpaka wa 3.
to verse 3.
Leo nani yetu itakuwa hapo.
Today our learning will be there.
Nataka tusome hapo.
I want us to read there.
Nilisema hivi, Biblia ni kitabu ambacho
I say that the Bible is the book
kimejawa na siri
which is contained the secrets.
ambazo hizo siri ukiweza kuzitumia
That secrets, if you will be able to use them, it will totally change your life.
zitaweza kubadilisha maisha yako. Sasa kuna kitu cha ajabu ambacho Mungu amenifundisha.
There is an amazing thing that God has taught.
Baraka zimeambatana
The blessings is accompanied
na kuambatana.
with the working together.
Kutembea pamoja, kuishi pamoja,
To walk together, to eat together, to live together,
tuishi together.
to live together.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama hauna uwezo wa kuambatana,
If you are unable to work together,
ujue maisha yako
know that your life,
yatakuwa hayana thamani.
it will be valueless.
Leo nataka nikufundishe kitu
Today I want to teach you something that if you will follow it, your life will not remain the same.
ambacho ukikifuata maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Katika kuambatana
Through working together with a certain person,
na mtu fulani kuna vitu lazima uvijue.
there are things you must know them.
Kama ukiamua kuambatana na mtu fulani
If you decide to work together with someone
ambaye atakusaidia kwenye kiroho chako,
who will help in your spiritual life, it means that
maana yake ni kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo vinamhusu yule mtu
there are several things which is concerning that person
ambaye umekubali muambatane naye,
whom you have agreed to work together,
utavipokea.
you will receive from him.
Hauwezi ukapokea zaidi ya vile vitu alivyo navyo.
You cannot receive more than the thing that he possesses.
Naomba mashemasi, kuna watoto wako nje wanazurura zurura, watoto wa nani wale. Kuna wengine ni watu wazima kabisa, waambie waingie ndani na uchukie viboko kabisa, uchape. Watoto wa baba mdogo, yani utakuta watoto wanazunguka zunguka. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuambatana,
When you are talking about working together, it's life.
ndio maisha. Ndio maisha.
It's life.
Kila unayemuona hapa ni matokeo ya kuambatana.
Everyone you see here is the results of working together.
Yaani nafasi ulionayo wewe sasa hivi ni matokeo ya watu unaoambatana nao.
The position that you have is the result of the people who you are working with.
Yaani vile ulivyo sasa hivi ni matokeo ya watu ulioambatana nao.
The way you are is the result of the people you are accompanied with.
Tabia ambazo uko nazo sasa hivi ni matokeo ya watu unaoambatana nao.
The character that you have is the result of people you are working together with them.
Kuna kitu Mungu akaniambia jana.
The reason God told, there are some people here, they have changed
Wapo watu mahali hapa wamebadilika kwa sababu ya watu wanaoambatana.
because of the people they are living with.
Alikuwa anapenda ibada, alikuwa anapenda kufunga, lakini kutokana na watu wanaoambatana nao
He loved the service. He loved the fasting. But through the people he is living with, they changed him totally.
wakabadilika kabisa. Matokeo ulionayo inategemeana na watu ambao unaambatana nao.
The result that you have, it depends with the people you are living with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Mungu ameumba baraka,
God has created blessings.
kazipitisha kwenye kuambatana.
He has made them to go through cleaving.
Ukiona hauna uwezo wa kuambatana,
If you see you are unable to cleave, it means that
maana yake unakwepa baraka.
you are escaping blessing.
Nisikilize, nisikilize.
Listen, listen.
Kuanzia leo, ili uone baraka, chagua kuambatana na madhabahu fulani.
From today, in order to see blessing, choose to cleave with the satanic altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Chagua.
Just choose.
Chagua.
Choose.
Ndio maana ukiangalia watu wa mtaani kule
And that's why you see that people from the street, when they choose a witch doctor, until today they have never betrayed him, because there is power through cleaving together.
walipochagua mganga, mpaka leo hawajawahi kumsaliti mganga, kwa sababu kuna nguvu katika kuambatana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Changamoto watu wengi huwa wanatafuta vitu vingi.
The challenge of many people, they are looking things.
Leo unakuta leo yuko hapa, kuna kitu anachotafuta, akikikosa ataenda sehemu nyingine kukitafuta.
You found him here. He's looking something. After missing it, he will go somewhere to find it.
Kwa unakuta ni vagabond anazurura mtaani.
So you will find him is a person who's he's there.
Leo yuko kule anatafuta uponyaji, kesho yuko kule anatafuta mafanikio.
He's looking for him. Tomorrow he's there. He's looking for something.
Kila mahali yupo.
Everywhere he is.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Hakuna mchungaji ambaye amekamilika full complete.
There is no pastor who is complete.
Wachungaji wote kuna neema ambayo Mungu ameacha ndani yao.
All pastors, there is a grace that God has given them.
Nilipochagua baba yangu wa kiroho
When I choose my spiritual father,
awe Prophetic Pastor Richard Mrema,
Prophet Pastor Richard Mrema,
sio kwamba nilikuwa sina watu ambao naweza nikaa chini yao, lakini Mungu aliniambia yule awe baba yako, hata kama avuliwe uchi,
it not that I had no people that I could be under them, but God told me, that is your father.
Even if he will be naked, he will continue to be your father.
ataendelea kuwa baba yangu. Hata kama wamfanye chochote, ataendelea kuwa baba yangu.
No matter what they did, he will continue to be your father.
Nimechagua mazuri na mabaya.
I have choose the good and the evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Hiyo ni nguvu ya kuambatana.
That is the power of cleaving together.
Usiambatane kwa kuangalia mazuri, hata mabaya
Do not cleave by looking only good things, even evil things.
unaambatana nayo.
You go with it.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anasema
There is one pastor used to say,
yeye ameitwa na Mungu
God has called him
katika eneo
in the area
ya kufungua watu tu mapepo, lakini hajaitwa na Mungu labda kukausha vidonda vya watu.
of delivering people, but he has not been called to heal
Kwa wakija watu wenye vidonda si hawezi. Kwa kama kuna mshirika ambaye anataka watu wapone vidonda, pale sio mahali pake, kwa sababu yeye ana neema fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
because he has a certain grace.
Ndio maana nataka nikufundishe kitu.
That's why I want to teach you something.
Unapotaka kufanya biashara na mtu,
If you want to do something with someone,
angalia yule mtu ana vitu gani.
look what he had.
Usitegemee kitu kingine zaidi ya kile alichonacho.
Do not expect more than what he had.
Hivi mnanielewa jamani?
Do you understand me?
Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Nguvu ya kuambatana.
The power of cleaving.
Unapoambatana na mtu, zile baraka kutoka kwa yule mtu
When you cleave with someone, those blessings from that person, it always comes to you.
huwa zinakuja kwako, ukaambatana kutoka ndani.
If you cleave with him from inside.
Sasa asilimia kubwa ya walokole wengi
But a large number of born again
huwa hatuna uwezo wa kuambatana na mtu kutoka ndani.
were unable to cleave together with the person from.
Tunaambatana na yule mtu katika kipindi cha shida.
We cleave.
Tukishapata tunaondoka.
After receiving, we go away.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kama baraka ulitoa hapa ukaenda kuambatana sehemu nyingine, ile baraka waga ina tabia ya kuondoka.
If you get the blessing from here and you cleave with another
Wafuatilie watu waliofanikiwa kwenye kanisa fulani,
who were successful in the century, and then they shifted, they go somewhere.
alafu akahama akaja sehemu nyingine, waga kile alichokipata kule
What he received there, it's
kinarudi. Unajua kwa nini kinarudi? Sio kwa sababu Mungu ya kwamba hawezi.
not because God